Mtazamaji, watu ambao walikuwa wanampiga vita na kusema kwamba sasa ameweza kufikiwa na kuanzia hapa hatakuwa anasonga mbele, sijui watakuwa na lipi la kusema, kwani sasa hivi Pastor Ezekiel Odero yupo njiani kuelekea Tanzania kwa ziara ya siku 3, kurusedi ya siku 3. Nadhani kwamba sijaweza kukosea, kuanzia siku ya Jumaa, kuanzia tarehe 14 Julai up to tarehe 16 Julai atakuwa Tanzania kwenye crusade ambayo itakuwa ni ya prophetic healing and deliverance. Umeona mtazamaji, hii ni baada ya pasta mnamo mwezi wa 4 na wa 5 kuweza kupatwa na challenges kidogo hapa na pale, lakini unajua Mungu naye ni nani? Mungu aliweza kusema kwamba wacha injili yangu iweze kusonga mbele bila kikwazo. Umeona? So karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, kituo ambacho ni shariti kiweze kukusogezea matukio ya hivi punde ambayo yanaendelea hapa nchini pamoja na rubaa za kimataifa. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usije ukajali, sio kujali, usije ukashangaa mbona sauti imeweza kubadilika kidogo. Ni mafua tu mtazamaji ambayo yameweza kunibana kidogo, lakini yatakwisha, yatakwisha. Ikiwa kama umeweza kupiga subscription na kurudishia ni shukrani tena zaidi. Chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, uweze kubonyeza kengele ili tuweze kusonga kwa utaratibu. Na itakuwa ni makosa makubwa kabisa kama sitaweza kuwatambua na kuweza kuwarudishia shukrani wale wote ambao wameweza kupiga subscription kwenye familia yetu ya Kenyan Media ambayo inazidi kugrow kwa kasi kabisa. Karibu ili tuweze kuendelea. Kulingana na posta ambayo unaona hapo mpenzi mtazamaji, na hii simu nyingine mimi naiona hapa, lakini nadhani kwamba nitakuwekea hapa hivyo. Kulingana na hiyo posta ambayo unaona hapo, Pastor Ezekiel Odero yupo njiani kuelekea katika taifa la Tanzania kuweza kuendeleza injili ya Mwenyezi Mungu. Kumaanisha New Life International Church yote hapa nchini itakuwa inaelekea Arusha, Tanzania kuweza kuhakikisha kwamba wanaendeleza injili. Najaribu kugoogle hapa hivi niweze kuona tarehe 14 itakuwa ni siku gani, kipindi ambapo mtumishi wa Mungu atakuwa anaelekea upande wa Tanzania. Tarehe 14 itakuwa ni kuanzia siku ya Friday mpaka siku ya Sunday tarehe 16 mtumishi wa Mungu atakuwa Tanzania kuweza kuendeleza injili ambapo yeye anahubiri. Umeona mtazamaji, ambapo yeye anahubiri. Kidogo tu nguvu za umeme ziweza kupotea hapa. Cha hizi nguvu za umeme sisichome vitu hapa, cha ni zime zime vitu fulani hapa hivi kidogo. Anyway, kuanzia tarehe 14 ambayo ni Friday mtazamaji, up to tarehe 16 Pastor Ezekiel Odero atakuwa upande wa Arusha, Tanzania kuweza kuendeleza injili mahala ambapo panafahamika kama kiwanja cha shule ya msingi ya Ngarenaro, ambapo atakuwa anaendeleza huduma zake za injili. Huduma zake za injili alikuwa anapaswa kuweza kuelekea Arusha, Tanzania mwezi wa 4, lakini unajua mnaelewa yale ambayo aliweza kusingiziwa kwamba anahusika kwenye msitu wa Shakahola, yale maafa ambayo yaliweza kupatikana huko. Kumbe ilikuwa ni sarakasi ya Bwana Zakayo ambayo haikuwa na miguu. Lakini yote tisa, si mmeweza kuona kesi hata haijulikani penye ilienda. Serikali unajua ikishindwa haitaki kabisa kuweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba wameweza kutii na wameweza kushindwa. Umeona mtazamaji, wao hutulia. Serikali kwa kawaida mtazamaji, ikiwa imeshindwa huwa inatulia kabisa, yaani inaassume kana kwamba kitu hakikukuwa. Umeona mtazamaji, serikali ikakimbia, wanachukua maji ya pasta holy water, wanaenda kupima, asifu walikuwa wanapata kitu huko. Hakuna kitu yenye walipata huko mtazamaji. Alafu sasa hivi kipindi ambapo wameweza kushindwa hawataki kuzungumza. Unaona kipindi kile, unajua DCI iliweza kuamrisha kwamba mtumishi wa Mungu asije akaondoka hapa nchini, asije akafanya crusade hapa nchini. Lakini baada ya serikali kushindwa, uliona ameanzia crusade, akaelekea upande wa Kisii County, akaweza kufungua kanisa la ekari 15 la kanisa la New Life International, akaelekea Nairobi Jacaranda, akaweza kufungua kanisa la ekari 90 na something, 90 something, 92 katika upande wa Kajiado, yani Kitengela.
karibu na Kajiado kule. Unajua haya majina, nilikuja kugundua kwamba Kitengela iko Kajiado County, ambapo aliweza kufungua kanisa ambalo litakuwa linahudumu hapa nchini kuweza kuhakikisha kwamba sio Mavueni peke yake kanisa lipo. Unajua Mavueni ndio main church, lakini upande wa Kitengela amefungua branch, upande wa Kisii County amefungua branch, upande wa Mosocho Matieko, ambapo kanisa hilo litakuwa linajengwa na hekari kubwa kabisa, mtazamaji. So injili inaendelea, hapa nchini baada ya serikali kuweza kushindwa kuweza prove pastor kwamba alikuwa na makosa. Umeona, injili inasonga na pastor atakuwa anaelekea Arusha Tanzania kuanzia hii siku ya Ijumaa tarehe 14 na siku ya Jumamosi tarehe 15 aweze kumaliza tarehe 16 ambayo ni siku ya Jumapili wiki ijayo. Umeona mtazamaji, mwezi wa Julai mwaka 2023. Ukiweza kuangalia hiyo posta imeweza kuchapishwa kwamba siku tatu za kubadilishwa. Umeona mtazamaji, yani siku tatu za kuweza kupata ubadilisho kama hujaweza kuokoka kuweza kuokoka. Ikiwa kwamba kuna kitu ambacho unataka kutafsiriwe, mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel yupo anakutafsiria vizuri kabisa. Siku tatu za kubadilishwa, akaweza kutaja prophetic, akaweza kutaja healing, uponyaji, pamoja na deliverance, uokovu. Umeona mtazamaji? So akaweza kusema kwamba service itakuwa inang'oa nanga mwendo wa saa 2 na akaweza hiyo posta ikaendelea kwenda chini ikasema kwamba Ezekiel Tanzania Arusha visit. Umeona? Aha. Kiwanja cha shule ya msingi ya Ngarenaro kuanzia tarehe 14, tarehe 16 Julai mwaka 2023. Watu wengi wameweza kujitokeza kuweza kukaribisha ili tamko la pasta kuendeleza injili. Sasa ndio pasta ameweza kujulikana zaidi, yaani kile kitu ambacho waliweza kumfanyia kumbe ndicho kiliweza kumletea wafuasi wengi, mpaka wale watoto ambao wako wanajua pasta sasa hivi wanajua pasta ni nani, mtazamaji, eh? Sasa hivi hata watoto nilikuja kushangaa kwamba wameweza, oh, yule pasta ambaye aliweza kukamatwa na serikali ambayo ilikuwa inamsingizia mambo. Umeona siku hizi watoto wanasema hivi, yule pasta ambaye aliweza kukamatwa na serikali ya Bwana Zakayo ambayo ilikuwa inamsingizia mambo, eh? Ndio huyo sasa. Watu wengi kama vile Lily Mir aliweza kusema kwamba may Almighty God favor you everywhere, man of God, you are blessed. Yaani anamwambia kwamba wacha Mungu aweze kukupigania kila mahali ambapo unaenda, wacha Mungu aweze kukupigania kwa kazi nzuri ambayo unaenda kuifanya. Grace Tumbi aliweza kusema kwamba servant of God be blessed and continue with good work pastor. Muona mtazamaji, watu wengi wameweza kuchangamkia hii hatua ya pastor kuweza sasa kusema kwamba hapa nchini nimeweza kuzunguka kidogo kidogo, tukiwa tunakaribia mwaka nitakuja kuweka sherehe. Alisema kwamba atakuja kuweka crusade upande wa Nairobi majira ya Disemba, lakini Disemba ni mbali, sasa hivi ni Julai. Umeona? So ameweza kuona wacha akimbie kwanza Tanzania, aweze kupeana uponyaji Arusha Tanzania kule, aweze kupeana tena healing, deliverance pamoja na prophetic. Umeona mtazamaji? Aha, Nancy Daniel aliweza kusema kwamba glory to Almighty. Wa mwisho Esther Shimaka aliweza kusema kwamba glory to God will worship together, amen. Hayo ni nadhani kwamba ni kutoka Arusha Tanzania ambao wanamkaribisha mtumishi wa Mungu maeneo ya Arusha Tanzania, mtazamaji. So wewe umeweza kuchukuliaje hii hatua ya mtumishi wa Mungu pasta kabisa, ha? Ambaye siku za hivi karibuni aliweza kupatwa na matatizo kidogo ya kukaa kusingiziwa. Haikuwa mambo ya ukweli, ilikuwa ni kusingiziwa, anasingiziwa hapa na pale, lakini ameweza kuyaepuka. Mungu ni nani naye hawezi akamwacha mja wake. Je, wewe umeweza kuchukuliaje ili hatua ama hii hatua yake Pastor Ezekiel Odero kuweza kutoka hapa nchini na kuweza kuamua sasa kula Arusha Tanzania nao wananihitaji mimi, si mtu wa kukaa Kenya peke yake. Arusha Tanzania pia wananihitaji ili nami niweze kuwahudumia. Umeweza kuchukuliaje hii hatua? Ingekuwa ni vizuri weza kusema nasi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Na hichi ndicho kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Ingekuwa ni vizuri kabisa kama hujaweza kupiga subscription, uweze kupiga subscription, tuweze kujiandikisha kama wanafamilia wa Kenyan Media, tuweze kupanuka, yani tuweze kukaa wakubwa. Tulisema kwamba huu mwaka ni mwaka wa mafanikio na kuweza kupanuliwa zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Ingekuwa ni vizuri tena uweze kucomment kutoka mahala ambapo unatupata, Iwapo ni kaunti ya Kericho, iwapo ni kaunti ya Nairobi, Mombasa, iwapo ni Tanzania, iwapo ni Rwanda, iwapo ni Uganda, iwapo ni USA, uweze kucomment tu kwenye kitengo cha commenting section, nami bila shaka nitakuwa na jukumu la kuweza kupitia comments zako na rejea na mengi zaidi. Usicheze mbali.